Wewe ndio una wajibu wa kukuza imani, sio Mungu, sio kanisa, sio mchungaji, sio Roho Mtakatifu. Ukisema kanisa halijakuza imani yako, anayekuza imani ni wewe. Jambo la pili linalokuza imani ni kuifanyisha kazi imani. Bwana asifiwe sana. Ukiitendesha kazi imani ulionayo, Yesu akaona ili ajipime kama ndani yake pana imani. Ukifuatilia vizuri, huyu bwana atakuwa ametoka kwenye maombi fulani, maombi ya kufunga. Alikuwa yuko ametoka anabubujika, ndipo anapita sehemu anataka angalie kama bado zile silaha imani iliyoko inafanya kazi vizuri. Akaamuru, wewe mtini, kuanzia sasa mtu asichume matunda hapo. Maana yake ni kitu gani? Nitaachilia upako ndani yako. Ukilani watalaniwa, ukibariki watabarikiwa, ukikomandi watakomandiwa kwa jina la Yesu hai. Ukisema ninahamisha, wewe ninakuhamisha hapa, utakuta jirani alishahama, yule mchawi amehama, yule aliyekuwa na kunyima usingizi amehama. Kwa sababu gani? Uliomba ukiwa unaifuata hii kanuni, kwanza una hasira, umechukiwa kabisa, alafu unafyatua neno lile, neno linatembea kwenye neno, ale unaangalia sasa mambo yanatokea.
Amen.
Acha kulia kama mtu asiye na nini. Wewe ndio unaweza kukuza imani yako, ni wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu anasema mtu haishi kwa mkate. Katika Torati 8 mstari wa 3 anasema mtu haishi kwa mkate. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa. Na Yesu akamwambia shetani katika Mathayo 4:4, mtu hawezi kuishi kwa mkate bali kwa kila neno. Sasa hilo neno ni lipi? Yesu anasema katika Yohana 4 mstari wa 34, nisomee pale. Hilo neno katika ile sura ya 4 ya Yohana mstari wa 34 anasema ya kwamba
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki,
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Na mapenzi yake ni haya: lazima niwafungue waliofungwa, lazima niwaweke huru waliowekwa huru. Sikiliza, Yesu anasema atatuweka huru kutoka kwenye umaskini, atatufungua kutoka kwenye magonjwa, atatuweka huru kutoka kwenye laana, atatuweka huru kutoka kwenye mikosi, atatuweka huru. Ikiwa tunawekwa huru na Yesu, kwa nini tunaamini bado tuna mikosi? Kwa nini tunaamini kwamba wewe lazima utakufa? Bwana asifiwe sana. Utambue Mungu anatoa kiwango sawa cha imani, lakini imani inaweza ikaongezwa. Bwana asifiwe sana. Aliye mwenye wajibu wa kuongeza imani ni wewe, sio mtu mwingine. Na unaiongeza kwa neno na kwa kuitumikisha. Itumikishe imani ulionayo, utaona inafanya kazi kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anampongeza yule afisa wa serikali ya Kirumi, anamwambia, Baba, njoo ndani yangu, mtumwa wangu ni mgonjwa, njoo muombee. Anamwambia nitakuja, lakini yule jamaa anamwambia Yesu, mimi sistahili hata wewe uingie kwangu, naomba tamka neno tu, tamka neno tu, na mtu kijakazi wangu, kijana wangu atapata uponyaji. Yesu anasemaje? Hakika Israeli yote sijaona mtu mwenye imani kama huyu Bwana. Kwa Mungu anafurahia sana hapo kuona imani yako inakuwa. Ukifika level ya kusema kwamba mimi nitaishi kwa hivi nilivyo mpaka niyaone mapenzi ya Mungu yakitimia kwa jina la Yesu hai. Chagua mahali pa kuielekeza imani yako ili ipate kufanya kazi. Hatua ya mwisho, chagua. Ya kwanza umeamini, kumbe ulikuwa na kiwango cha imani. Ya pili, unajua imani yako inaweza ikaongezwa. Ya tatu, chagua ni mahali gani imani yako, ni mahali gani utakapoielekeza imani ili ikafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niosha mikono hivi, tupungiane mkono, pungia tu mkono hivi. Pungia tu mkono hivi. Sasa Hii concept ya kuchagua hapa ndo nataka twende kivitendo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hapa mahitaji yanatofautiana. Si ndio jamani? Mahitaji mwingine yuko hapa jiko halina furaha leo. Sawa sawa. Uko hapa jiko halina nini? Halina furaha. Yaani ninakusubiri urudi tu. Ni yale majivu uliacha asubuhi jana yako vile vile. Sasa hilo ni hitaji lako. Mwingine yuko hapa unasikia mwili mzima unauma. Mwingine yuko hapa yani wanakudai kila sehemu na simu umeifunga. Haleluya. Mwingine yuko hapa umetangaziwa usipite mtaa fulani, wanakung'oa meno. Kwa mahitaji yetu yanatofautiana. Sasa hatua ya tatu katika kuyafanya mambo yabadilike faster, imani yako ikue faster, iongezeke faster. Umetambua ndani yako kumbe kuna kiwango cha imani, hata kama ni kidogo, lakini kitaongezeka ukianza kujilisha neno la Mungu na kukifanyisha kazi. Sasa utaamka utaanza kukifanyisha kazi kulingana na situation ulionayo. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mfanyabiashara utaenda kuanza kudunduriza. Utatoka ukachukua hatua hii unafanya. Kama ni kuomba utaomba, kama ni kufunga utafunga, kama ni kufanyaje utafanya. Lakini hatua ya tatu, chagua wapi unataka uelekeze imani, kwa sababu imani ni kama risasi. Risasi ni kitu hatari, ni kitu kinacholeta ufanisi, lakini usipomlenga adui, usipolenga mawindo, risasi yako haina maana. Bwana tusaidie sana. Unaweza ukawa na risasi na bunduki nzuri, lakini unayemlenga sio muhusika, sio anayehitajika. Hapo hutapata matokeo, kwa sababu Mungu anatoa karama, kipawa cha imani ili ikusaidie kuvuka. Haleluya! Ikusaidie kuweza kitu fulani, ikusaidie kupokea kitu fulani, ikusaidie kupata kitu fulani. Sasa unalenga wapi? Imani lazima itafute mahali pa kutokea, kwenye engo ambapo imeelekezwa ikapaathiri. Amen. Amen. Imani ya kweli ni practical, ni ya kivitendo, sio ya kuzungumza. Sasa unatafuta ni kitu gani unataka kwenda kufanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Unataka kufanya kitu gani? Nisomee kile kitabu sura ya 5 Marko mstari wa sura ya 5 mstari wa 21. Alafu taruka ukasome 25. Story ile inaenda mpaka 29.
Biblia inasema, hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu,
Biblia inasema hivi. Katika kile chombo, Note, take a point. Amevuka kwenda ng'ambo, wakamkusanyikia watu wengi.
naye alikuwa kando ya bahari. 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12,
Mahali ambapo watu wamemkusanyika, Yesu anamzongazonga, alikuwepo mwanamke mmoja hapo hapo na yeye.
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano wa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Nitapona.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Amepata uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, mwanamke huyu Yesu amemkusanyika na yeye anajua waliokuwepo ni watu wengi, lakini huyu mama akasema, kwa issue nilionayo hapa, the focusing point ni huyo jamaa. Sasa ninamlenga yeye, na nikifika kwake eneo gani nitagusa, nitafanya tendo gani, nitapress pindo la vazi yake. Kwa hiyo yeye alienda na engo, mahali pa kuelekeza imani yake ni kwenye pindo la vazi, hakuelekeza mahali pengine. Alisema nikigusa pindo la vazi yangu Naona ile silaha imani iliyoko ndani yangu lazima italeta matokeo. Msiba utaondoka, msiba utanyauka, hii shida nilionayo itakauka kwa jina la Yesu hai. Yeye akaenda kwenye kona ya pindo la vazi la Yesu. Chagua wapi unataka uelekeze imani yako.